Could pick any artist to come down to this live stream next, anyone you want, who would it be?
Zuchu. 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 This lady called Zuchu is amazing talented artist.
Okay.
She's from Tanzania. She's very beautiful. She's sexy. She can sing. Her name is Zuchu.
All right, well then.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion, siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo Diamond Platnumz alipata nafasi ya kuweza kupita mitaani, na izungumzia mitaa ya jiji la London, ambapo miongoni mwa watu maarufu ni DJ huyu ambaye unamtazama. Kulikuwa kuna organization ya yeye kupita pale ili kuweza pia kuwasabahi watu ambao wamekuwa ni sehemu ya mashabiki zake ambao wanapatikana jijini hapo. Kama kawaida ya wabongo unavyowajua mwana has_billion, wakaibuka na kuzungumza mengi kuhusiana na tukio hili ambalo Diamond alilifanya kwa ajili ya mashabiki zake. Kuna wale, kwa mfano, kuna hii comment ambayo inasema, kwani hii ina utofauti gani na ile chaka tu chaka aliyoifanya msanii ambaye aliwahi kuwa chini ya lebo yake, akawa amemtaja kabisa. Mimi nikasema mwana has_billion, inabidi tu ni kuinform ya kwamba siku ya jana Diamond Platnumz alipata nafasi ya kuweza kupita kwa DJ huyu na kuweza pia kumpa shout out na kuweza pia kuimba na mashabiki zake ambao wanapatikana pale jijini London. Of course pia kuna faida nyingi ambazo wengine wamezungumzia kwamba hii inaweza kumuongezea kama kuweza kupata mashabiki wapya ambao wanapatikana London, lakini pia kuweza kumweka karibu zaidi na mashabiki ambao wanampenda zaidi, lakini pia kuweza kumpa idadi kubwa ya watu ambao wanaweza kawa wanahudhuria show zake ambazo atakuwa anazifanya hapo jijini London. Na mimi kazi yangu mwana has_billion, kama navyotambua, ni kuwa na kuweka karibia na update ambazo nakuwa nimezipokea. Baada ya kuweza kukutana hii video, pia nikalazimika kuisogeza karibu na wewe ili ukaweze kuwa miongoni mwa watu pia ambao wamejionea kile ambacho kimefanyika na mwanamuziki Diamond Platnumz kutokea nchini Tanzania. Endelea kuwa sehemu ya HBTV kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update zingine, na usisite kupita pia kwenye platform zetu zote ili uendelee kuzipokea kadri tunavyokuwa tunazileta hewani.
If you could pick any artist to come down to this live stream next, anyone you want, who would it be?
Zuchu. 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 This lady called Zuchu is amazing talented artist.
Okay.
She's from Tanzania. She's very beautiful. She's sexy. She can sing. Her name is Zuchu.
All right, well then.
Mheshimiwa Rais, umetoka Bariadi kwa barabara ya vumbi kuja Kisesa, kuja Mwandoya, kuja hapa Mwanuzi. Utatoka hapa utaenda Bukundi, utaenda Mkalama, utaenda Iguguno, utaenda Singida kwa barabara ya vumbi. Mheshimiwa Rais, hii barabara ilishafanywa usanifu muda mrefu wa kina na ikakubalika kujengwa na inazo sifa zote, kwa sababu ni barabara ambayo inaunganisha mikoa, mkoa wa Mara, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Singida na mikoa mingine yote. Mheshimiwa Rais, tunaomba leo maliza huu ugonjwa mkubwa wa Wanameatu, maliza huu ugonjwa mkubwa wa Wanasimiyu. Mheshimiwa Rais, ninaomba kwa niaba ya Wanameatu na kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kisesa, naomba ujenzi wa madaraja muhimu matatu. Daraja la Mto Sanga litakalojengwa kati ya kijiji cha Isangijo Pamoja na Ifungiro wilaya ya Maswa, daraja la mto Sanjo litakalojengwa baina ya kijiji cha Mwashata pamoja na Migato litakalounganisha wilaya ya Meatu na Itilima, barabara daraja la mto Semu litakalojengwa kijiji cha Mbugabanya litaunganisha na kijiji cha Mwajidalala. Madaraja haya matatu, Mheshimiwa Rais, ni muhimu sana kwa uchumi wa wananchi hawa, na ndio maana unashuhudia hizo shangwe zinazopigwa. Mheshimiwa Rais, katika maombi ninaomba jimbo la Kisesa sasa katika miundombinu hii ya kijiografia, naomba jimbo la Kisesa lipewe halmashauri ya wilaya kwa ajili ya kusukuma nguvu kubwa ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, lakini jambo jingine ni hospitali, kituo cha afya cha Mwandoya. Kwa jiografia hii unavyoiona, naomba kituo kile cha afya kiwe hospitali teule. Mheshimiwa Rais, tunazo changamoto, nitataja chache, zingine tutapambana nazo na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi mtendaji na watendaji wengine wa serikali. Lakini hizi tatu naomba kuzileta kwako, zimekuwa ni changamoto kubwa sana. Changamoto moja ni uvamizi mkubwa sana wa tembo katika wilaya nzima ya Meatu. Mheshimiwa Rais, umejenga kituo Ng'anga cha milioni 125 kwa ajili ya kudhibiti tembo. Mheshimiwa Rais, umejenga kituo cha kudhibiti tembo kijiji cha Marwiro milioni 80. Mheshimiwa Rais, kimeweka kituo pale Mbugabanya kwa ajili ya kudhibiti tembo, lakini kutokana na wingi huu wa tembo, tembo bado wanaua watu, tembo bado wanamaliza mazao ya wananchi yakiwa shambani na majumbani. Tatizo la tembo ni kubwa, ni kubwa kwa wananchi hawa. Ombi kubwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu ulilizia fedha zije na vituo vifunguliwe, tunaomba nguvu kubwa ya fedha kwa ajili ya kutekeleza mikakati tuliyoianzisha baina ya TAWA, halmashauri kwa ajili ya kupambana na hawa wanyamapori. Jambo la pili ni wafugaji wetu ambao walishashinda kesi mahakamani baada ya kuwa baada ya kushtakiana wakashinda kesi mahakamani, lakini mifugo yao hadi leo haijarejeshwa Mheshimiwa Rais, na hao wananchi walishinda kesi mahakamani, na kwa sababu mahakama ndio mwamuzi wa mwisho, naomba sana kupitia kikao hiki na ninaileta hii rufaa kwako, wananchi hawa walipwe kwa sababu wanayo haki ya kulipwa fedha hizo. Ombi la tatu Mheshimiwa Rais, swala la ununuzi wa pamba kwa kutumia mnunuzi mmoja. Mheshimiwa Rais, mimi nakubaliana principally kwamba swala la ununuzi wa mnunuzi mmoja kwanza linatuondoa kwenye soko huria, lakini pili kunakuwa hakuna ushindani. Mnunuzi wa pamba unapokuwa na mnunuzi mmoja akipata matatizo tu ya kifedha kidogo, wananchi hawa wanaenda kwenye AMCOS, wanaenda kwenye maeneo ya kuuza pamba, hakuna fedha. Kwa hiyo ukiwa na mnunuzi mmoja ni hatari sana. Sasa bahati nzuri waziri wa kilimo yuko hapa. Bahati nzuri waziri wa kilimo yuko hapa. Mfumo wote ule unaoanzishwa ni lazima usicompromise ushindani katika soko huria. Mfumo wote ule unaoanzishwa usilete usumbufu kwa watu waende kuuza pamba sokoni halafu wasikute pesa. Wakiwa wanunuzi wengi, huyu akiwa na changamoto ya fedha, huyu akiwa na changamoto ya fedha, huyu atakuwa nazo fedha. Kwa hiyo ukiwa na wanunuzi watano huwezi kupata shida ya fedha.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.